Transporter.
Yes,
Hizi madawa tumeachiwa hapa na mkubwa leo. So ameamua tuitengeneze na tuifikishe kwa sales zake kama kawaida. Na wewe kama transporter ndio nimeachiwa ripoti nikaambiwa wewe ndio inafaa uzipeleke. So uko unajiandaa, acha tumalize kuzichanganya changanya hapa hivi uzipeleke. Madam Boss ako hapa pia atakupatia bidhaa zingine uzipeleke, au sio?
Sawa sawa.
So wacha tuzimalizie kuzichanganya. Mlete vitu zote hapa, zimefika, ndio mzigo imefika.
Okay, jaribu.
Iko sawa, iko sawa. Iko chonjo.
Ingiza hapo ndani.
Transporter.
Yes.
Ndo mzigo. Tafadhali hakikisha umefika. Sitaki visirani na bosi, sitaki.
Sawa sawa. Ndafikisha mzigo kama kawaida. Na mnajua ni hatari. Kwa hivyo ndapambana vile nitaweza. Nifikishe mzigo.
Sawa, wewe jaribu.
Sawa.
Nakuamini.
Sawa.
So kwa hivyo bosi, shughuli yetu imeisha. Tunazidi. Alafu transporter ndio utekeleze venye tumekuambia, au sio?
Tutekeleze kila kitu.
Yeah.
Tahakikisha mzigo umefika.
Kitu kama hiyo, so unajua hizi ni dozi zingine mingi sana.
Sawa sawa.
Usituangushe.
Siwezi.
Fresh.
Si mnanijua?
Tunakutambua.
Mimi bwana, mimi ni hatari.
Wago.
Ndio kwa maana nimechaguliwa mimi.
Kimoja.
Tuko fiti.
Fresh.
Sawa sawa.
Jamani, ofisi tumekimada au sio? Lazima au fresh.
Madam Boss, mimi naweza chomoka niende. Sawa, fiti.
Uko poa sana, mambo?
Poa.
Sawa, uko aje?
Niko poa.
Niambie.
Hizi ni za nini?
Hizi ni zana zangu za vita. Nikiwa kazini nazitumia hizi.
Lakini si nimeishi nikikwambia wachane na hii kazi.
Mke wangu, hii ndiyo kazi ninayoaminia. Lakini hivi karibuni naenda kuiwacha. Usijali.
Ni sawa basi. Haya mme wangu, acha nikuandalie maji ya kuoga.
Sawa.
Mama alidai nikigrow nisigo for looks, nitafute msichana tapasavia shida. Sasa nimegrow, money, drugs, guns na wasichana kadhaa wananiletea mashida. Nimechoka na shida, natoka kwa shida na die soft life. So back chasing imeturn addiction, niko kwa dibla steady kwa grind, inshallah itajipa kwa my young dibla. Kusmoke madreo si big deal tena, imeturn tradition. In addition siwezi give up, mi ni son of an African woman, heart ni a lion, ngozi ni ya mamba, kijana mdogo na akili ya mbaba, kijana mdogo bado provider, nina baby mama na mkidi ajui mi ndio baba.
Guys, nashukuru kuwaona hapa. Nashukuru kwa wito wenu. Natumai mko sawa na mko tayari kwa kazi. Hapa ni kazi. Hapa ni kupiga shughuli. Hapa ni kujituma. Hapa ni kurisk. Kama unajua huwezi kazi yangu, mlango uko wazi. Naweza ondoka. Na mimi nikikutuma kazi, ukinigeuka, namalizana na wewe. Mimi sicheki na mtu. Hii ni kazi na hii ni biashara yangu, lazima muiheshimu. So naanza hivi, kuna shughuli hapa ni nitumane, nataka mzigo uende mahali fulani, na my boy there, wewe ndio utafikisha mzigo. Na kuamini sana na kutambua, na usiniangushe kwa hilo. Nadhani tuko sawa. Uko tayari?
Ya, mkuu, niko tayari na lazima kazi yako nitimize kama unavyonitambua mimi.
Na ukifanya kazi fanya kwa umakini.
Sawa mkuu.
Sitaki huu kusikia kazi vitu zingine ati wewe kulienda na kukatokea. Hiyo kwangu haisikiki hata kidogo.
Hilo nalitambua.
Very good. Okay, niko poa. Nimeshukuru kwa hilo. Sijui kuna yule ako na tatizo na uamuzi wangu.
Naam, bosi, kabla tujaendelea hapo, ningependa kuwa na mazungumzo na wewe kiasi hapo kando. Mazungumzo ni yangu na wewe kwanza. Kabla hujapeana mzigo upeleke kwa unaoenda.
Okay. Confirm. Ingia kazi. Na ukimess Wewe onekana bosi wangu. Unajua vile nafanya vitu yangu.
Bosi, pia si tungeomba tutoke kidogo, tunaona ni kaa kitu imebaki bure. Tuende tukajijenge jenge huko hivyo, na pia utukumbuke hapo kwa mshahara hapo, ndio tuweze kutembelea ndani. Bro, tuishie.
Sawa boys, nadhani mnatambua kitu inafaa tufanye hapa, si ndio? So unaona msee anapeleka hizo bidhaa kwa market hapo chini na wanakutania na drug traffic hapo kwa hiyo road hapo kando. Unajua njia inaenda inagawanya kupanda huko chini. So ningependa hivi tufanye hivi. Nataka juu nani hiyo drug traffic inafaa simame hapo mpatie. Tunataka tu tumngojee hapo. Mjifanye nyinyi ndio mmewangoja hapo. Ndio. Mjifiche tu, yani mjifiche tu kando. Sasa vile mnamkuta hapo, mnajua vile mtacheza kenyenye nichukue hizo drugs tu tusepe na watumia backup yenye atachukua huo mzigo. Alafu aniletee huko ndani, sawa? Yes. Kwani mabosi wamefeli job yangu ama aje? Kwani ni time gani ndo wanataka kuja hapa? Kwani kazi wafanya the whole day? Kazi tu simple. Ah. Mimi sitakangi mtu ananifailisha hivi akiwa leo. Hey boys, Maroda.
Fiti sana.
Nadhani job iko successful, si ndio?
Job iko success.
Wazi. Wazi. But remember the deal. Tulielewana aje?
60 40.
60-40, sawa. Tafanya hivi. Tutane mabezi. Nataka nipele niitishe ziende market then tutane mabezi. Hope nimeacha shughuli kwa clear huko. Sawa, wazi. Hello transporter bana. Wewe tulielewana aje? Tulielewana 10 minutes utakuwa umefika hapo, chukua mzigo. Rada. Ah, sifanyangi hivyo kazi. Hebu nakuongezea 5 minutes kuwa umefika hapo.
Kwa sababu boss. Wacha tutachekiana.
Kazi ikuwe fiti.
Sawa poa. Mwenye anapatikana mbele na uwa yeye.
Naona kama bado moyo wake unadunda hivi, basi inabidi tumfanyie first aid. Nahisi kama labda amepigwa vibaya, na hebu andaa hapa hivi nini ukamtengeneze, ukamfanyie first aid kidogo.
Sawa, wacha nimshughulikie.
Naona kama ana jeraha huko nyuma, hivyo basi.
Yes, afisa.
Hiyo kesi ilikuwa ya mauaji ya ule dada. Ulifanya upelelezi?
Ndio, nilifanya upelelezi. Inaonekana aliwekewa madawa ya kulevya katika kinywaji.
Aha. Ningeomba sana kuwa makini na hiyo upelelezi,
Sawa.
kwa sababu najua hiyo kikosi cha wakaidi ni kibaya sana. Kuwa makini sana na kitu unachokifanya, sawa?
Sawa.
Hicho ndicho nilikuwa nakuitia, mnaweza kwenda.
Alikuwa na kisu.
Labda alikuwa kwenye mambo yake. Hivi Nas, nimeona kama umekuwa na mshangao sana kuhusu hili tukio ambalo huyu muuguzi wetu amepatikana na kisu kwenye mfuko na mwenyewe amejeruhiwa na vibaya sana. Hili ni jambo la kawaida na hizi ni baadhi ya vitu ambavyo tumekutana navyo, lakini ili tukue 1808 333 8, eh? Yeah. Hello, unaongea na Daktari Baba Nadian na nimekuwa na mgonjwa hapa hivi amepata kujeruhiwa vibaya sana, na hivi basi amepatikana na silaha kwenye mfuko wake na hatuwezi tukajua ni kitu gani ambacho kimetokea.
Yeah. Yeah.
So hivyo basi tumeamua tupige ili kupeana ripoti kwa mapema, labda kama ni mtu anatafutwa ama labda ni mtu amejeruhiwa, tuone namna atakavyosaidiwa.
Amepatikana na silaha aina gani?
Ni kisu tu, ila tunakuomba uje hapa hivi kwenye hospitali yetu jirani yenu.
Yeah.
Kwa hivyo nurse, naona masaa yamesonga na hivi basi nitakuruhusu uende ukaone mgonjwa yuko kwenye hali gani. Kama amepata nafuu itakuwa ni jambo nzuri sana. Naomba uende ukamwangalie.
Sawa.
Sawa. Ndiyo, ingia ndani.
Habari gani?
Salama sana afande.
Ah.
Mwanzo kabisa nashukuru kwa muda wako kuja hapa hivi, na lengo langu kuu ni kujulisha kwamba basi tumekuwa na mgonjwa ambaye amejeruhiwa vibaya na tumemkuta na silaha kwenye mfuko wake.
Yeah.
So hivi kwa ufupi, ninahisi kama nahisi kama labda amejeruhiwa na wahalifu ama yeye ni baadhi ya wahalifu, na kisu chake nilichokutana nacho kilichomtoa kwenye mfuko wake ndio hiki hapa hivi. Na naomba tuende tukamuone kule hivyo, kama amepata nafuu kuweza kuzungumza naye. Sawa.
Anatazama. Vipi mgonjwa? Unaitwa nani? Naona angali bado hajapata nafuu vizuri na ana strain kuongea.
Habari gani kijana?
Kwa salama.
Unaitwa nani?
Ryan.
Unatokea?
Samahani afisa,
Nakusikiliza.
nilikuwa na jambo na nimeamua nifika hapa kituoni ili kueleza.
Afande Ali, Afande Ali,
Yes, mkuu.
karibishe huyu atuelezee kuna shida anataka kutusaidia.
Kijana, kaa chini. Kaa hapa. Na si wewe, kuna siku tumekutana kabla
Ndiye afande, ni mimi.
ukiwa na majeraha.
Ndio maana nikaamua leo kufika hapa kituoni kuambia mimi hiyo biashara niliwacha, lakini nina wenzangu bado wanaendelea, na nimeamua leo kufika hapa kuwaelezea kama maafisa ili tuweze kusaidiana, kwa sababu hawajakuwa wakifanya mambo mazuri, na leo kama mnaweza nisaidia, kuna makosa mingi wamefanya, na pia mimi nahesabiwa hapo, endapo mimi siupo.
Makosa kama gani ya kwanza?
Afande, wanaenda wakichukua vitu za watu, wananyang'anya watu vitu, pia wanauzia watu madawa, madawa yanazuru watu.
Una uhakika na ile kitu ambacho nakiongea?
Ndiyo afande.
Unaweza kutuambia sababu gani kubwa umeamua kuja kujisalimisha hapa kwa polisi?
Afande, kitu cha kwanza walinionya siku yenye nitakuja kuambia hapa kupeana ripoti yoyote watamua mke wangu, lakini nimeamua kulichukua hili jukumu mapema kabla kitu chochote kibaya kijatokea.
Afande Ali, utachukua file, umfungulie faili yake, andikisha kwanza, kitu cha kwanza kuandikisha hapo kwenye faili, maisha yake iko hatarini na maisha ya mke wake, familia yake. Na unapofanya upelelezi katika hiyo kikundi, ukuwe makini sana, kwa sababu hicho ni kikundi, kitu ambacho naweza kukuambia, kuwa makini sana unapotembea, kufanya kazi zako, kuwa makini sana, kwa sababu wameshajua utawasaliti.
Naam afisa.
Sawa, ni hayo tu ama kuna
Ndiyo afisa.
Kwanza itabidi kama una uwezo muhamishe mkeo.
mengine?
Mahali pengine afisa, sijakuwa nikikaa nimejipanga, lakini najaribu niwezavyo. Na
Hey, man, unataka?
Nataka kuongea na mdosi wako.
Unajua mdosi wangu?
Afande Ali, vipi? Ni wewe?
Poa sana. Ndio.
Wacha akuje, namjua. Vipi?
Poa sana.
Keti. Ehe, niambie. Uko na habari gani leo?
Habari yenye iko, kuna mmoja wenyu anaitwa Roni amekuwa kituoni. Kuna mmoja wenyu amekuwa kituoni, amekuja kuwasaliti.
Mmoja wetu yupi huyo?
Anaitwa Roni.
Unajaribu kumaanisha Roni amenisaliti mimi?
Ndio.
Haiwezekani. Ameleta ujumbe gani?
Ameleta ujumbe ya kwamba alikuwa anakufanyia kazi, ukampea madawa aende akauze, kisha ukatumana anyang'anywe yale madawa na apigwe.
Na kupata?
Alafu sasa anasema kwamba umemtishia akitoa stori yoyote kuhusu wewe utamuua na uwe bibi yake.
Ya, kwa kweli Afande Ali, mimi ukijiunga na kazi yangu ama nikikuunganisha na kikosi changu, huwa tunaweka makubaliano, na makubaliano yangu inakuanga simple na rahisi. Ukiingia hakuna kutoka, na ukitoka unatoka ukiwa mauti. Sasa yeye kama ameamua kufanya vile, atanijua mimi naitwa Chuma. Mimi nakushukuru kwa kuleta ujumbe wako na kwa kazi yako safi. Wacha mimi ni deal na yeye mwenyewe. Vile ameamua tucheze mchezo, mchezo ameuanza yeye mwenyewe. Niachie kazi mimi mwenyewe nitaifanya. Na ukuwe makini, ili sitaki kupotezea kazi yako. Kuwa makini na hilo.
Sawa.
Asante kwa na Afande Ali, malipo yako utayapokea kwenye account.
Sawa, nitashukuru.
Sawa. Tuonane. Kazi njema leo. Sawa.
Somebody to have.
Transporter. Selina, kazi yangu haiendi sawa. Kazi yangu haiko sawa. Kazi yangu haiko sawa. Ai, kazi yangu haiko sawa. Kuna mtu anacheza na kazi yangu. Na huyo mtu amecheza na moto asiyeujua. Kuna mtu anajaribu kunisaliti. Kuna mtu anajaribu kunisaliti.
Nani boss?
Nataka Selina, nataka utafute wenzako. Huyo tunamwendea saa hii. Kuna kijana anaitwa Roni. Ameenda kituoni kunisaliti. Amesema maovu yoyote yenye nayo yafanya. Nataka tudili na yeye saa hii. Hata asipopatikana, nataka bibi yake akuje hapa saa hii. Huyo ndo tunaanza na yeye. Huyo ndio atafanya akuje hapa.
Sawa bosi.
Huyo ndo tunaanza na yeye. Tumeelewana?
Yeah.
Selina, nifanyie hilo kazi.
Sawa.
Huyo naua tu saa hii. Ako wapi? Niko na hasira na yeye sana, mbona anatusaliti?
Bwana Chuma, habari yako?
Kwa salama.
Mimi kwa majina naitwa Brenda. Mimi ni mwanabiashara.
Mwanabiashara, biashara gani hizo? Kwa sababu mi najishughulisha na biashara mingi, so sijui wewe uko na biashara gani hizo?
Kwanza nimetafuta kwa muda mrefu. Nilikuwa na ombi la kujiunga na wewe kufanya biashara au kama unaweza kunitafutia wateja. Mimi ni mwanabiashara wa dawa za kulevya kama sijakosea, lakini kwa sasa sijatembea nazo. Nimekuja tu kuomba kama unaweza kunisaidia kuzimarket au kama utapenda nijiunge mimi na wewe tufanyie biashara mimi na wewe pamoja.
Naam, haina shida hiyo, tunaweza ongea kama tumeketi. Naam, karibu karibu kiti.
Asante.
Okay, Brenda, nimesikia maongezi yako na nimeyaelewa, lakini mimi kabla nifanye kazi na mtu huwa nampatia sheria zangu, ili ikitokea siku moja akuja aende missing ama aende wrong, sinanga biashara zingine na yeye. Kwa hivyo kama umejitolea unataka kufanya kazi na mimi, itabidi ufuatane na sheria zangu. Uko sawa na hilo? Iko hivyo. Na mimi nakuanga na mambo mawili. Kama wewe ni msaliti, hii inaua, hii inaua na unaijua, tapasuanisha ubongo mimi. Na kama umekuja tufanye kazi, wacha tufanye kazi. Biashara zingine mimi sicheki nazo. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa
Kazi taifanya kwa umakini.
kabisa.
Mm.
Naam,
Hii faili ilikuwa namba gani? Mbona siioni kwenye hii kitabu?
ilikuwa file number 4, but I think ni kama iko hapa.
Ina maana umesahau mahali umeiweka?
Ndio, ni kama iko kwa zile faili zingine.
Okay.
Kutoka kwa Afande Ayana.
Amekueleza?
Amenieleza kwamba kuna biashara haramu zilikuwa zinafanyika katika barabara ya kuelekea sokoni.
Umefanya uchunguzi ni wapi zinaelekea?
Sijafanya uchunguzi bado, ila alielekea sokoni.
Bosi, tumeleta mzigo ambao ulitutuma.
Bosi, ndio ulitutuma mzigo mwingine, lakini mwenye ulitutuma hatukumpata. Sasa tukaona hatuwezi kuja bure, la ni mtoto wake.
Kwa hivyo unaweza confirm.
Yeah.
Mliangalia vizuri?
Kila kona.
Yeah, tuliangalia kila mahali hatukumpata.
Kila kona.
Ripoti yoyote ama any information? Mtoto, amka. Unanijua mimi? Unijui sio? Unajua hii? Hii inaua. Hii inaua. Umesikia? Hii inaua. Nataka nikuulize maswali. Baba ameenda wapi? Na mama? Hawakuambia mahali wanaenda? Ni sawa. Utakaa hapa mpaka vile wazazi wako watakuja kukuchukua. Ni sawa? Na ukifanya any mistake na kutoanisha ubongo.
Lakini bosi, si ungempa muda kidogo, labda akitulia anaweza kuambia.
Haiwezekani. Hakuna cha kutulia.
Sawa bosi.
Mweke huko ndani.
Sawa bosi.
Vipi Moa tena ananipigia saa hizi? Hello. Ni aje Moa? Ati nini? Ati? Wamemteka mtoto wangu nyara?